Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Manusura pekee wa ajali ya gari la wagonjwa Abishai Nkiko Julai 30 ameruhusiwa katika taasisi ya mifupa na mishipa ya fahamu MOI, huku akiwa amepoteza kumbukumbu za matukio ya nyuma kutokana na kuumia sehemu ya kichwa. Abishai ambaye ni mwanafunzi wa mwaka wa 3 chuo kikuu cha Dar es Salaam alipata ajali hiyo Juni 12 wakati akimsindikiza ndugu yake Steven Kalubigwa ambaye alifariki dunia baada ya ajali. Akizungumza kuhusu tatizo alilolipata Abishai, daktari bingwa wa upasuaji ubongo, mishipa ya fahamu na mifupa kutoka MOI, Lemeri Mchome, amesema mwanafunzi huyo aliumia sana maeneo ya kichwa, hali iliyosababisha jicho moja kushindwa kufunguka vizuri. Hata hivyo, amesema kwa tatizo la kupoteza kumbukumbu itamchukua muda kurudia katika hali yake kutokana na kupoteza fahamu zaidi ya wiki 3 na kwamba bado anahitaji msaada wa wataalam.
Lakini je, ni muda gani utakaochukuliwa? Tena inategemea na ile social stimulation na kiwango gani cha taarifa ambazo zilikuwa zimepotea. Kwa sababu mtu mwingine anaweza tu akawa anapoteza kumbukumbu za karibuni. Kwa mfano, naamka asubuhi, tunasalimiana, habari za saizi. Alafu natoka nje, ukirudi na kusalimia tena, habari za saizi, unaniambia ah, lakini umenisalimia, ah, nimesahau, okay, samahani. Unaona? Kwa kuna kusahau kumbukumbu za hapa hapa. Unakunywa chai lakini baada ya dakika 30 unasema naomba chai. Kwa nini sijanywa chai? Alafu na hizo ni zile kumbukumbu za muda mfupi, lakini kumbukumbu za nyuma zamani ndio hizo za shule, za mlizaliwa wangapi katika familia, Tanzania ilipata uhuru mwaka gani, rais alichaguliwa mwaka gani, vitu kama hivyo. Ndio vitu ambavyo tunasema hizi ni kumbukumbu za muda mrefu kidogo. Kwa hizo zitarudi taratibu kutokana na social stimulation na taarifa tunazompa sisi. Kwa hiyo ndio ile kitu tunakiita rehabilitation, kwamba sasa hivi ni tumeingia ile kwenye phase, kwenye zile hatua za kumtibu mgonjwa. Tumeshatoka ile hatua ya hospitali, tunakwenda kwenye ile hatua ya rehabilitation ambapo familia sasa inahusika kwa kiasi kikubwa.
Abishai alipoulizwa baadhi ya maswali na MCL Digital alionyesha kuchanganya taarifa, lakini wazazi wake walikiri kwamba suala hilo limewachanganya, kwani huyo ni mtoto wao wa kwanza kati ya watoto wanne kwenye familia.
Kwa hiyo baada ya kuwa tukio limetukia, ilibidi wakanipigia simu nikaja. Nilikuja kama zikawa kama zimepita wiki ngapi, wiki mbili. Mpaka ilipita wiki moja, halafu ina maana siku hizo za hiyo wiki mbili ndo katika safari ya kuja kufika mpaka huko. Baadaye nilipokuja nikamkuta yuko ICU, nikamuona hali yake ilikuwa sio nzuri. Alikuwa anapumulia mashine, lakini alikuwa anapumua kidogo kidogo kwa kutumia hewa yake. Kwa hiyo
Labda kumbukumbu zake wewe unazionaje kwa sasa hivi?
kwa sasa hivi kumbukumbu zake ni nzuri tu. Japokuwa zinakuwa zinaenda zinapotea halafu zinarudi. Lakini akitulia mnaweza mkaongea vizuri.
Kwa wakati napokea tukio hilo, kwanza kabisa nilikuwa siko pale Mgera, nilikuwa niko Mwanza. Sasa nilipokuwa niko Mwanza pale, mdogo wake aliponipigia simu kwamba kuna ajali ya gari, alikuwa anamsindikiza ndugu yake kwenda hospitali, lakini kuna ajali ya gari imetokea. Kweli hapo tulipokea kwa kushtuka, kwa sababu ilionekana kwamba ajali ya gari, maana wakati huo hakujua kwamba wako wapi, lakini baada ya kujua kwamba wamepelekwa hospitali ya Amana, wakafuatilia kule, wakaambiwa kwamba wamepelekwa Muhimbili. Akaja, alipofika pale wanaulizia, yule mdogo wake anaulizia, basi wakaambiwa kwamba, wakawa wamewaelekeza kwamba sasa angalieni yule pale aliyelala pale kama ndiye yeye. Kweli walipoenda kuangalia wakaona ndiye yeye. Wakati huo kweli ilikuwa inatisha, kwa sababu mdogo wake yule alikuwa anaonyesha kwamba inawezekana muda wowote anaweza akapoteza maisha. Lakini kweli walikuwepo watu wengi tu walimtia moyo kwamba bwana, mambo yakishatokea namna hiyo yaone ni ya kawaida. Na ndipo baadaye ikabidi kweli Mungu aliendelea kusaidia. Basi tulipofika tukajua kwamba lolote linaweza likatokea, kwa sababu hali yake ilikuwa inaweza kubadilika. Wakati mwingine unakuta anapumua vizuri, wakati mwingine unakuta hapumui kabisa vizuri. Kwa hiyo lakini tulijua kwamba kwa kuwa ni mambo ya ajali inaweza ikatokea tatizo.